Mheshimiwa mgeni rasmi, huu ni usiku wa Qur'ani. Usiku wa Qur'ani, sisi tulilipanga hili, mimi na mwenzangu Khalifa tukasema fanya jambo hili, tuadhimishe usiku huu wa leo kwa kusoma Qur'ani. Alhamdulillah, jambo hilo limefanikiwa. Tumeisoma Qur'ani ma tayassar. Kwa ni hamu yetu tukeshe, lakini kwa sababu tumeanza, inshallah mwakani Allah akituwezesha, tutaandaa mazingira mazuri, tutakesha kwa kuisoma Qur'ani. Tusemeni inshallah. Yake kuna thawabu nyingi zimepatikana kwa kuisikia tu Qur'ani, lakini ukiongeza na tadabbur thawabu zinaongezeka, lakini ukiongeza na kukanyika na hiyo Qur'ani, kwa maana ikawa ni mwongozo kwako na ukafata yale ambayo yaliyosomwa, ikiwa unayafahamu na unayaelewa, faida imepatikana nyingi tena. Qur'ani ni muujiza. Kwa hiyo tukaona usiku huu wa leo mzee wetu na mgeni wetu na shekhe wetu umetufikia, tukasema tulifanya hili jambo kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na naamini tumezipata hizo radhi inshallah. Kwa fursa hii kuwapongeza wasomaji wote ambao wamesoma hapa, tunawapongeza sana, wameisoma Qur'ani vizuri kwa kadri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowawezesha. Wageni wetu, wenyeji wetu wote wamesoma vizuri, na inshallah makongamano kama haya yanapozidi, basi ndivyo tunavyoendelea kujifunza, ndivyo tunavyoendelea kujipima, ndivyo tunavyoendelea kupata mwanga zaidi wa kupiga hatua juu ya usomaji wa Qur'an. Ni mambo si haba. Binafsi nimeridhika na naamini na mashehe zangu hapa watakuwa wameridhika. Wasomaji wote, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Kwa ni hamu yetu, na hili Mheshimiwa mgeni rasmi tuliongea na Khalifa, wasema wasomaji wetu hawa basi walau tuwatafutie bahasha. Kwa ni hamu yetu hiyo, tuliliongea hasa na Khalifa, tukasema kwa kuwathamini hawa wasomaji wetu basi tuwatafutie bahasha, lakini tumekwama. Huu ndio ukweli. Nimeona nidhihirishe nia zetu zilizokuwa njema kwenu. Kwama, na hilo tunaandika ni deni kwetu. Mtu mmoja alikwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuomba, nyie hamkuomba, lakini huyo huyo alikwenda kuomba, akawa hana kitu, akamwashiria kwa mmoja wa maswahaba zake. Alipokwenda kule pia ikawa hakuna kitu, akamwashiria kwa mwingine, nenda idhhab ila fulan asa an ya'tik au yu'tik, asa an yu'tik, nenda kwa fulani huenda akakupa, enda kule hamna kitu. Rudi kwa Mtume, pia asabaka dhullain, pata udhalili wa namna mbili, dhullu sual wa dhullu alkhayba, pata udhalili wa kuomba na umerudi hauna kitu. Nakusudia hapa Mtume akamwambia fahsib daina alayya, basi hesabu deni kwangu. Yaani Mtume anajipa deni kwa mtu ambaye alikwenda kumuomba. Na sisi, mimi na Khalifa, tunajipa deni kwa wasomaji wetu wa Qur'an. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia mambo yakafunguka, basi tutaona nini tufanye kwa namna ambavyo mlivyojituma na mmeitikia na kwa namna ambavyo mlivyopambana kuisoma Qur'an. Motisha katika Uislamu ni jambo lipo na ni jambo ambalo linatakiwa sana. Lakini kwa leo tukuombeeni dua inshallah Mwenyezi Mungu apanue vipaji vyenu na wajalieni mwe wasomaji wakubwa katika miji yetu na katika dunia kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, Qur'an imemalizika kusoma. Huu ni muda wa kusikiliza. Huu ni usiku wa Qur'ani, tusikilize kalima yako, na baada ya kusikiliza basi Tuswali swala ya al-Isha, na baada ya swala au kabla ya swala, baada ya kusikiliza, kuna sadaka ambayo imeandaliwa na imepikiwa, kila mmoja atakwenda kufungua nyumbani kwake. Kwa hiyo kila mmoja ataswali akiwa na sadaka yake ameikamata. Baada ya swala tu, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, usifungue, utakwenda kufungua nyumbani kwako na mkeo inshallah. Maana mara nyingi maanjumati huwa tunapiga sisi tu, unapiga huku mapilau kwenye mishuko na maeneo mengine. Nyumbani kule umeacha bamia hazina hata nyanya, mke na watoto kule wanapiga, na unakwenda kule unanukia pilau ajabu. Na wengine wachokozi, unapiga zile mbwembwe zile za kichokozi. Ukiulizwa kulikoni, unasema leo tumeshiba sana, ile pilau ile ilikuwa hatari. Unawaumisha roho ile familia. Sasa hii leo sisi tumeweka katika package. Kwa hiyo usifungue mpaka mbele ya familia yako, fungua kilichomo basi mgawane na familia yako. Takbir. Naam. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla hujasimama, mimi sipendi kusimama simama mara nyingi, nimalize kabisa mambo yangu. Napenda nishukuru na niendelee kukushukuru kwa namna ambavyo unavyotujali na umeendelea kutujali, kutufikia kila mwaka na kututembelea. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Lakini pia naomba nichukue fursa hii kuwashukuru wote ambao ulioambatana nao, wazee wetu na viongozi wetu, Mungu awalipe kheri. Lakini naomba kwa shukrani za pekee Mheshimiwa Khalifa, tumshukuru kiongozi wetu na ndugu yetu ambaye anachukua hapa. Huyu ni ustadhi, lakini ni mtumishi wa serikali, mtumishi wa serikali. Na hii online inaitwa, ina jina lake, lakini inatoka TTC. TTC ni chuo cha ualimu nafikiri, ambacho kilichoko Tabora hapa. Huyu shekhe tumekutana naye jana katika uzinduzi, juzi katika uzinduzi wa msikiti pale Masjid al-Haram, akiwa anachukua pale. Tumefahamiana zaidi jana, pengine yeye alikuwa ananijua kwa kuniona, lakini mimi kwa kweli nilikuwa simfahamu. Basi kuanzia jana tumefanya naye maongezi, tumeongea naye, akaniambia shekhe, kwa kuna shughuli za kidini, basi hebu mnitumie, niite, mimi nitakuja kuchukua. Wana online nyingi sana wanasafirisha haya mambo, nitakuja kuchukua na mambo yatakwenda vizuri. Basi amekuwa ananisumbua tokea siku ile, ananiuliza shekhe, lini lini lini. Hiyo kunisumbua, anaonekana ni mtu wa maana sana, kwa maana kweli kweli, kwa sababu tunao watu ambao si tu hawa, hata viongozi wanasema tutumieni mbele za watu, kimpa nafasi, tutumieni, hamtwiti shekhe, tutumieni. Ukimwita haji. Wengi tu, wengi kutaka sifa tu, ria mbele za watu, anashika maiki anafoka, tutumieni, tutumieni, sisi tupo ndugu zenu sisi, tutumieni. Lakini ikifika mahala pa kumtumia humuoni, anakukimbia. Sasa kijana huyu alipozungumza jana na ametekeleza, ni wakuombewa dua sana huyu, na tumtumie sana khalifa. Ikiwa kuna jambo lolote la kishadhili la nini, basi ubaki na mawasiliano yake, na ni ustadhi huyu, mambo yote yako hapo hapo, kuna maani, kuna balagha, kuna kila kitu. Tampa nafasi siku moja na yeye afanye vitu hapo. Sheikh, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Endelea kutuhifadhi ndugu zako, na Allah atakujalia na mambo yako yatakwenda vizuri inshallah.